Maafisa wa polisi eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, wanaendelea kumzuilia mwanamume anayedaiwa kuwabaka mabinti zake wanne na hata kuwalazimisha kuavya mimba. Msako huo ulioongozwa na waziri wa jinsia Hannah Cheptumo na maafisa wa usalama na wale wa haki za watoto ulifuatia ripoti kadhaa kuhusu tabia ya baba huyo kuwadhulumu wanawe kwa muda mrefu. Uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa baba huyo pia alikuwa akiwalazimisha wanawe kuavya mimba ili kuficha dhuluma alizokuwa akiwafanyia. Wasichana hao wa miaka 10 na zaidi kwa sasa wanahifadhiwa sehemu salama huku baba huyo akizuiliwa.
Introduced them to pornography. And this is what used to make them, to make him want to keep on, telling them this is okay, this is okay, this is okay. The most recent, the eldest of them, found him with their youngest sister, who is less than 10 years old. And she had to ask Dad, "Are you really my real dad? Why would you do this to me and now even our youngest sibling?"
The brother was wondering why are my sisters favored by the father? So when this act happened, it was actually, he was molesting the young girl, the one who is 10 years old. So that is when one of the girls realized what was happening. And she wrote a message in her hand, and said, I have actually procured an abortion and it is my dad who has done it. So she did it on her hand like this. My dad is responsible. So that is how she was able to pass the message because of the extreme pressure and the frustration that was there.
Kwingineko.